Na watizamaji wote tunawakaribisha sana katika mkutano huu wa wanahabari ambao sisi The Voice of Victory Choir tuna jambo letu ambalo tunalieleza kwa umma. Awali ya yote ninaitwa Felix Joachim Mwasongwe, ninasimama kwa niaba ya mwenyekiti wa VVC Tanzania, The Voice of Victory Choir, ambao kwa neema ya Mungu tumepata kibali cha kuandaa ibada kubwa ambayo inajulikana kwa jina la The Voice, jina linaitwa The Victory Celebration Season 1. The Voice of Victory Choir tumeandaa Victory Celebration ambayo ni Season 1, itafanyika tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024, eneo la Mlimani City, ukumbi wa Mlimani City ndipo ambapo hii Victory Celebration Season 1 itakapofanyika. Kwa nini tumewaita? Ni juu ya ukubwa wa ibada hii na umuhimu wake pia katika jamii yetu hapa, jamii ya waamini na wasioamini kwa ujumla, katika tasnia na sekta ya muziki wa Injili. Tuna kila sababu ya kuwakaribisha mno siku hiyo ya tarehe 15, siku ambayo VVC Tanzania, kwaya ambayo inamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ndani na nje ya nchi, ambayo pia imeanza hivi karibuni. Kwa neema hiyo ya Mungu tunafanya event kubwa ya kwanza, lakini ambapo tutafanya live recording yetu ya pili siku hiyo ya tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024. Na siku hiyo tumeleta surprise kubwa sana. VVC Choir wataimba na watatumika pamoja na watumishi wa Mungu ambao Mungu amewatumia sana ndani ya Tanzania, na mwingine ambaye kwa surprise kubwa tutamsema anatoka nje ya nchi. Watumishi wa Mungu ambao wapo mbele yenu hapa, ambao pia kwa neema ya Mungu tumekuwa nao kama kamati ya maandalizi ya hii ibada ya Victory Celebration. Atakuwepo mtumishi wa Mungu Zoravo, naamini tunamfahamu kwa pamoja, lakini pia atakuwepo mtumishi wa Mungu John ambaye kipekee tumempa majukumu mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, lakini pia atakuwepo dada yetu mzuri kabisa, anafanya vizuri, Bella Kombo siku hiyo, pamoja pia na Malkia wa Injili Tanzania siku hiyo atakuwepo Rose Muhando ataimba pamoja na VVC Tanzania, na hao wote pia wataimba pamoja na VVC Tanzania. Itakuwa kitu cha pekee sana ambacho tunatamani sisi kama VVC kwenu wa tizamaji muone picha ya jambo jinsi itakavyokuwa na kwa namna ambavyo tunatamani tukahudumu pamoja na nyie siku hiyo, tukamletee Mungu ibada kubwa, tukamfanyie Mungu ibada kubwa sana. Karibuni sana sana sana. Kipekee kwa mwimbaji wa nje ambaye siku hiyo atakuwepo akitumika na VVC, na mtangaza ya kwamba anaitwa Mercy Chinwo. Yeye anatoka Nigeria. Amen. Asante sana. Mercy Chinwo atakuwepo kwa mara ya kwanza East Africa na Tanzania. Tunampokea dada huyu ambaye ni mtumishi wa Mungu, Malkia pia anayefanya vizuri sana katika tasnia muziki wa Injili Afrika na duniani kote. Kazi zake ni kubwa sana, lakini anakuja Tanzania na kwa pamoja na VVC utaona kolabo Kubwa sana, wimbo mzuri sana siku hiyo, lakini pia utaona akiimba nyimbo zake. Kwa hiyo tunawakaribisha watu mwanze kujiandaa kisaikolojia, kiroho, lakini kifedha, katika namna yote kwa ajili ya kuwezesha jambo hili katika ushiriki wa kwetu pamoja VVC na nyie ndugu wa Tanzania na jamii yote ya duniani, wapenzi katika tasnia ya gospel, tunawakaribisha sana, tushikamane, tuungane, tulifanye jambo hili kuwa letu pamoja. Naamini tunaenda kulifanikisha kwa kuwa kitu kimoja. Mungu awabariki sana, na kwa nafasi ya pekee niliwatambulisha watumishi wa Mungu hapa, lakini pia nimtangaze mfadhili wa jambo hili kubwa, Victory Celebration. Biblia inasema wahubirije wasipopelekwa. Victory Celebration Season 1 inafadhiliwa na kupewa nguvu na mfadhili wetu wa VVC Tanzania, baba yetu Yona Sonelo ambaye yupo hapa, ndiye ambaye anafadhili kwa 100%. Kwa 100% ndiye amebeba jambo hili. Kwa hiyo tunaona neema kubwa sana kwa ajili yake kupitia entity zake Nice Catering Company Limited, kampuni linalojihusisha na chakula, kufanya mambo mbalimbali katika eneo hilo la catering. Hao ndio wanaweka fedha kufanikisha jambo hili. Lakini pia Rungwe Express, kampuni ya mabasi, ndio ambao wameweka fedha pamoja na Rungwe Hotels. Kwa uchache, hizo ndo taasisi ambazo zinaweka fedha, bila kusahau Funguka Visual Limited, kampuni pia ambayo inajikita katika tasnia ya mawasiliano na utangazaji. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa juu ya framework nzima ya press, ya event iko hivyo katika press yetu, lakini kipekee nitamkaribisha mwenyekiti wa kamati kaka John Kavisha atazungumza, lakini pia atazungumza mtumishi wa Mungu Zoravo, atazungumza dada yetu Bella Kombo kuwakilisha watumishi ambao watatumika siku hiyo, lakini wao wakiwa kini kama kamati ya maandalizi, na baba yetu pia mfadhili wetu atazungumza. Na pia tunaye mtumishi wa Mungu mwanakamati pale Mabisa, naye atakuwa na neno zuri sana juu ya habari ya VVC Tanzania na event ya Victory Celebration Season 1. Basi naomba nikukaribishe baba mwenyekiti wa kamati ya maandalizi John Kavishe, karibu sana.
Haya, mimi ni mtu tu. Naomba karatasi tuangalie tiketi. Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Tunashukuru kwa kuhudhuria. Tunashukuru kwa kuhudhuria leo. Na kipekee kama moja ya memba wa kamati ya maandalizi ya eventi kubwa sana kuwahi kutokea kwa mwaka 2024. Ni neema kwenye nchi yetu ya Tanzania kupata nafasi ya kumfanyia Mungu ibada ya namna hii, pamoja na kwaya ya VVC wakiwa wanafanya live recording yao ya pili, lakini live recording ya kwanza kwa maana ya kufanya nje. Kwa hiyo ni siku ya kipekee sana tarehe 15, na siku hiyo kutakuwa na viingilio, kutakuwa na viingilio na vitakuwa vinapatikana kupitia agent wetu anaitwa Nilipe App, na mgawanyiko wa viingilio uko kama ifuatavyo. Kuna regular au general, kuna VIP, Lakini pia kuna VVIP. Na kwa neema ya Mungu ni viingilio ambavyo kidogo tumeweka ili kuweka nafasi kwa kila mtu ambaye atapenda kushiriki katika hiyo ibada aweze kushiriki. Kwa hiyo general itakuwa ni shilingi 20,000, VIP itakuwa ni shilingi 80,000 na VVIP itakuwa ni shilingi 120,000. Lakini sasa tumeweka kwa muda kuanzia Januari 25 ndio tiketi zitakuwa zinapatikana kupitia app ya Nilipe. Kuanzia tarehe 25 zitapatikana kwa hiyo price ya general 20,000 ama regular, VIP itakuwa 80,000, VVIP itakuwa ni 120,000. Lakini itakapofika February 15 price zitakuwa ni regular shilingi 30,000, VIP shilingi 100,000 na VVIP shilingi 150,000. Itakaposogea kufika tarehe 1 mwezi wa 3 ama 1st March, regular itakuwa ni shilingi 40,000, VIP itakuwa ni shilingi 120,000 na VVIP itakuwa ni shilingi 150,000. Na itakapofika March 15 itakuwa ni general ni shilingi 50,000, VIP 150,000 na VVIP itakuwa shilingi 200,000. Tunawakaribisha watu wote washiriki kwenye ibada hii kubwa, washiriki kwenye event hii kubwa ambayo itakwenda kufanyika pale Mlimani City. Kama umeona hapo, the earlier the better. So Watanzania karibuni sana na tutafurahi kujumuika pamoja na ninyi. Mungu awabariki sana. Anafuata baba nani? Sawa.
Haya, mimi naitwa Zoravo, ni mtumishi wa Mungu. Kwanza kabla sijasema jambo lolote, niwashukuru waandishi wa habari kuitikia wito na mkafika. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa kazi njema ambayo mnaifanya. Jambo la pili ni mshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya, hata tumekuwepo hapa leo. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya maono makubwa ambayo kwaya ya VVC wamekuwa nayo. Lazima uweze kutofautisha kati ya maono na mawazo. Watu wengine wana idea, wana mawazo. Mawazo ni yale ambayo unaweza ukaamka asubuhi ukayafanya tu, lakini maono huwa utaona yanahitaji jitihada, yanahitaji nguvu, yanahitaji uwekezaji. Kwa hiyo niwapongeze sana Victory, I mean the Voice of Victory Choir kwa maono makubwa hayo, chini ya mfadhili baba yetu Yona Sonelo. Mnaweza mkajipongeza na tukawapigia makofi. Yes. The Voice of Victory Choir ninaweza nikasema ni moja kati ya kwaya ambazo ni promising kwenye taifa letu la Tanzania, lakini pia East Africa na Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Unajuaje kwaya ni promising kwenye future? Ni aina ya maono ambayo kwaya wanakuwa nayo, na ukiona mtu anakuwa ana present ideas au mawazo tu kila siku, kama alivyosema awali, idea ni ama mawazo ni ile tu mnakaa, mnaamka, mnaamua kufanya kitu ambacho mnakiweza, lakini ikitokea yanafanyika mambo makubwa ambayo kwa namna ya kawaida hayawezekani, mpaka kumekuwa na neema kubwa, ujue huyo mtu ni promising, na kwa vyovyote vile huyo mtu atahitaji tu kuwa na nidhamu na kufanya kwa ubora sawa sawa na maono ambayo yuko nayo. So The Voice of Victory Choir ni kwaya Kwa wengine ni kwaya mpya, ndio ina sound kama kwaya mpya kwao, lakini niseme tu kidogo. Jambo la kwanza nimezungumza kwa habari ya VVC, ni maono ambayo kwaya wako nayo, lakini jambo la pili nizungumze kwa habari ya kwaya hii. Kumekuwa na programs ambazo kwaya wanafanya behind the scene, na ninaamini tarehe 15 watu wanaweza wakakutana na vitu ambavyo inawezekana hawajawahi kukutana navyo, na ndio maana tukio letu linaitwa Victory Celebration. Maana yake ni sherehe za kufanyaje, za ushindi. Tunakutana pale kusherehekea, tunakutana pale kufurahi, tunakutana pale kushangilia pamoja na kwaya hii. So ni moja kati ya kwaya ambazo kwa vyovyote vile hapo mbele haitazuilika na chochote. Ninaposema haitazuilika namaanisha watakuwa wanafanya vizuri kwenye engo zote, na ni maombi yangu na ni maombi ya kila mmoja aliyoko hapa ya kwamba kwenye maandalizi ya ibada na siku ya ibada tutakutana na surprise ambazo kimsingi inawezekana hatujawahi kukutana nazo kutoka kwenye mikusanyiko ya kwaya. Sina maana ya kushindanisha watu, ila nina maana ya kuelezea maono ama ukubwa wa maono ambayo kwaya wako nayo. So let's get ready for the Voice of Victory Choir Tanzania by tarehe 15 March. Na Mungu awabariki sana tunapoendelea kujiandaa. Amen. Bella, karibu. Sasa.
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Bella Kombo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania and I'm so excited. Tayari ndani yangu ninamshangilia Mungu. Mi tayari nashangilia by the way. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia na mimi nimekuwa sehemu ya ibada hii kubwa ya kihistoria, na kwa mara ya kwanza kabisa ningetamani kuweka msisitizo kwa habari ya Mercy Chinwo. Jamani, Mercy Chinwo finally anaingia Tanzania kupitia Victory Celebration. Kwa hiyo hicho sio kitu kidogo jamani, ni kitu kikubwa sana. Kwa mara ya kwanza mwimbaji mkubwa wa kimataifa kuingia Tanzania sio jambo dogo. Kwa hiyo tunawashukuru sana uongozi mzima, tunashukuru sana mfadhili kwa kufadhili ibada hii kubwa. Lakini pia nimesikia mwenyekiti ameongelea waimbaji, kuna waimbaji wengine wengi ambao tumewasahau. Nadhani Brother Mbwene atakuwepo, nadhani pia Joel Lwaga atakuwepo. Kwa hiyo tunaomba tuwakaribishe tena rasmi kuweza kufika. Sisi wote tutakuwepo, tutaweka nguvu kubwa, tayari tumejiandaa na mimi nitaimba wimbo na VVC. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa na vizuri vinakuja. Sitamani mtu yoyote yule apitwe na ibada hii. Mungu awabariki sana, tutafurahi kuwaona.
Shalom. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika na kwa kuvumilia kwa pamoja na sisi. Unajua jambo kubwa lazima liwe na changamoto kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kuvuka. Ninaweza kuongelea kuhusiana na VVC. Ni kwaya ambayo kwa kweli imepata neema kubwa, na nimekuwa nikihudhuria mara moja mara mbili kwenye mazoezi ya kwaya. Kwa kweli kwaya ni balaa, inafanya vizuri na inaenda kufanya mambo makubwa sana na mapinduzi. Kwa hiyo lakini pia ni kwaya namba 1 Tanzania kwenda kufanya collab na mwimbaji mkubwa kutoka Nigeria. Nikisema ni namba moja, namba moja kweli. Yaani inaenda kushikilia peak ya juu. Kwa kweli tupigie makofi VVC. Lakini pia ni kwa mara ya kwanza kwaya kubwa ya VVC kufanya kolabo na waimbaji wakubwa wa Tanzania. Yaani hapa nilipokuwa nimekaa tu, mtumishi wa Mungu Rose Muhando atakuwa anataka apige simu aongee live. Kama mkimruhusu anaweza kaongea live huku akikuwa thibitisha kwamba atakuwepo. Kwa hiyo nimeongea naye sasa hivi, lakini atakuwepo na ataimba na kwaya ya VVC.
Ikumbuke kwamba Rose Muhando hajawahi kufanya kolabo na kwaya aina yoyote. Alikuwa anaimbaga kwaya huko zamani kabla hajakuwa Rose Muhando, alikuwa anaimba Mamajusi, lakini tangu amekuwa mkubwa hajawahi kufanya kolabo na kwaya yoyote. Kwa mara ya kwanza Rose Muhando anaenda kufanya kolabo na VVC. Kwa hiyo tunatarajia mambo makubwa sana, makubwa sana. Ambwene Mwasongwe anaenda kuimba na VVC, Bella Kombo anaenda kuimba na VVC, Kavishe, Zoravo, Joy Raga. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa sana. Na pia zingatieni, ndugu mwenyekiti ameongea kuhusiana na ticket, namna ambavyo vitakuwa vinaendelea kukata. Kwa hiyo na kuomba ukate tiketi yako mapema ili upate kwa bei rahisi. Ukichelewa utapata kwa bei kubwa sana, kwa sababu itakuwa imefika 50,000 au unaweza ukakuta sold out, tumesha tiketi zimeisha, kwa sababu tuna limited ya nini ya seat. Kwa hiyo usisubirie kwamba mpaka mwisho ukafikia ngoja mimi nitakata siku ya mwisho, utakuta hamna nafasi na tuwezi kuzidisha watu. Kwa hiyo nakuomba sana ununue tiketi yako mapema sana. Hii ni event kubwa sana ya mwaka 2024. Sijui kama kuna event nyingine itatokea, lakini hii ni event kubwa. Kwa hiyo jiandae. Jiandae kabisa, vaa nguo yako nzuri. Huu ni mtoko wa Wakristo, mtoko wa wapendwa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapendeza na unakuja kwenye tamasha la kusherehekea na VVC. Mungu awabariki sana, tunatarajia kukuona. Haleluya.
Asante sana waandishi wa habari. Mimi ni Moravian, niseme mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Nafikiri RC wanasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
TAG wanasema Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana Mungu aliyetuwezesha kupata uhai na kila mtu hapa anapumua, ndio maana mpo hapa. Tumewaita hapa ili nyie muwe chachu ya kuwaambia Watanzania kuwa kuna jambo VVC Tanzania wanalolifanya tarehe 15 mwezi wa 3. Mimi nimeambiwa ni mfadhili. Unajua mfadhili hawezi kuongelea sana mambo ya kwaya, maana niongelee vipengele vya ufadhili. Nakumbuka mwaka juzi tuliwaleta Joas Celebration. Na walipokuja wale watu walikuja kwa gharama kubwa sana, na hakuna Tanzania mtu mwingine hapa anaweza kumleta
Ni kweli.
kwa sababu ya gharama. Wanapenda wawalete, lakini gharama.
Ni kweli. Kweli.
Unaona? Kwa hiyo katika utukufu wa Mungu najivunia.
Amen.
Najivunia kwa naweza nikaweza kufanya vitu vya ajabu kwenye eneo la gospel au kwenye injili ya Mungu.
Amen.
Na tangu walipokuja wale Joas, mapinduzi ya gospel Tanzania yalibadilika kwa kasi sana.
Amen.
Ndio maana utakuta hapa wanakuja wakina Bella hawa wanakuja kwa juu sana.
Amen.
Na ukimwangalia Bella ni junior sana kwenye mambo ya injili, lakini anapokwenda naona anakwenda speed.
Ni kweli.
Tofauti na Rose Muhando. Na mmemsikia ndugu yangu hapa amesema Malikia. Malikia ina maana ni senior huyo.
Ni kweli.
Ni baba mama lao.
Mama lao, yeah.
Si ndio bana? Ndio wanafuata nyayo za kwake.
Amen.
Lakini naye wanasema atakuwepo.
Amen.
Na maconfirm ataimba na atafanya collab na kwaya ya VVC Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze VVC Tanzania kwa kuweza kufanya event kubwa ya namna hii. Ufadhili ni kitu kingine, lakini kuandaa ni kitu kingine. Na walipokuja kwangu kuniomba niwasaidie ufadhili, nikakumbuka kuwa ni mimi mwaka juzi tulileta Joas Celebration na mapinduzi ya injili yameonekana wazi wazi, na kila mtu ananipongeza wazi wazi kwa wewe ndio umesababisha injili ya Tanzania upande wa gospel kupanda juu sana.
Amen.
Na mmeshaona waimbaji wengi sana wa Tanzania wanaitwa Marekani, wanaitwa Rwanda, wanaitwa wapi, lakini mambo yaliyofanyika ni kwa sababu ya kwaya ile kuja Tanzania.
Amen.
Na sasa hivi tulikuwa tunafikiria tutamleta nani. Kwanza tulianza kuwauliza waimbaji wenyewe Yeye mnafikiri maarufu duniani sasa hivi ni nani? Ndio wakasema Mercy Chinwo. Na kweli kila mtu ukimzungumza Mercy Chinwo, kila mtu anasema ah, sawa kabisa. Sasa Mercy Chinwo atatinga Tanzania. Na bahati mbaya sana hatufanyii uwanja wa Taifa kama tulivyofanya kipindi kile. Tunaweza kusema mnaweza kupata nafasi nini na nini. Tunafanya Mlimani City. Na Mlimani City wanaingia watu 2500. Zikisha tiketi huwezi kujaza, watu wametoa hela zao waanze kuhangaika sijui nini joto nini. Ikifika 2500 tunamaliza kila kitu. Kwa hiyo tungeomba mngezingatia mwenyekiti wa kamati alichokitangaza kuwa inatakiwa kununua mapema sana tiketi. Kununua mapema sana tiketi. Na sisi ni kwaya, tofauti na hawa waimbaji wa binafsi binafsi, ni kwaya ya kanisani. Tukaona afadhali tuwaite na wanakwaya wenzetu wale maarufu Tanzania wawepo, washuhudie kwa wenzao VVC Tanzania wanafanya jambo hili. Watakuwepo Kijitonyama, Lutheran mnaifahamu, ni kwaya maarufu sana Tanzania. Watakuwepo CVC, CVC na Chang'ombe Vijana Kwaya watakuwepo hao. Lakini kuna Neema ambaye anatamba sasa hivi Tanzania, nafikiri mnaifahamu, inaitwa Neema Gospel, na wenyewe watakuwepo. Kuna wengine ambao wanakuja kwa kasi kweli kweli, wanaitwa Ufunuo, wanakuja kwa kasi kweli kweli. Kwa hiyo kila mtu atakuja, ataangalia kile anachokipenda. Akitaka injili ya vijana vijana watakwenda kwa Neema Gospel, si ndio? Akitaka injili ya wazee kama sisi watakwenda Ufunuo. Kwa hiyo wakati watamkuta vijana na Kijitonyama, si ndio bana? Kwa sababu watu tumetofautiana, lakini tumeangalia mara nyingi sana wanaofuatilia mambo ya hii gospel, mambo ya injili haya ni vijana, wazee wanakuwa ni wachache, lakini hao wachache na wenyewe tumeona tuwape vitu vyao. Kwa hiyo tuwakaribishe sana Watanzania siku hiyo, na imani ujio wa Mercy Chinwo italeta mapinduzi zaidi Tanzania. Na kama mlikuwepo juzi Neema Gospel waliandaa event yao pale, walifanya kopi yote ya Joyce, kila kitu, kila kitu. Kwa maana kuwa kumbe walipokuja walifanya vitu
Inspire,
walifanya vitu, si ndio?
ndio.
Ndio matokeo yenyewe hayo.
Ni kweli.
Kama walikuwa hapa sasa wamepanda wako hapa.
Wampanda juu ni kweli kabisa.
Sasa tutakapomleta Mercy Chinwo nafikiri atafanya vizuri, tutafanya vizuri sana, na hasa kwa wale waimbaji wa binafsi sana sana ndio watafanya vitu vya ajabu sana.
Ya, kabisa.
Na ninafikiri wale waimbaji binafsi ni advantage. Tafika mahala tutaweka kikao ili aongee na waimbaji binafsi wa Tanzania, si ndio bana?
Amen.
Awatie moyo ni na nini na nini, si ndio bana?
Ni kweli.
Na sisi watu wetu wao wanapaa kila wakati huko mbinguni huko. Asante sana.
Amen.
Penda kumaliza kwa kuwakaribisha sana. Naamini mengi mmeyasikia, kila mmoja kwa sehemu yake na kwa namna yake. Tujiandae kuwa sehemu ya hii ibada. Usipange kupitwa na Victory Celebration Season 1. Ndiyo habari ya mjini kuanzia leo. Tusaidiane kumwambia jirani na rafiki, ili amwambie rafiki na jirani yake juu ya umuhimu wa habari hii na kwamba Mercy Chinwo atakuwepo siku hiyo, na si huyo tu, na wengine watumishi wa Mungu. Siku hiyo itakuwa ibada bandika bandua. Karibu sana sana, tumfanyie Mungu ibada kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Asante sana wanahabari, tunakushukuru sana mfadhili, asante sana kamati ya maandalizi, lakini pia tupo pamoja na wawakilishi The Voice of Victory, wapo wengi, lakini wapo hapa. Niwashukuru sana wanakwaya, naomba tumshangilie Mungu kwa makofi.
Mengi mengi. Amen, amen. Mungu abariki sana. Asanteni sana. Karibu kwa maswali.
Mmefanya vitu standard kama nilivyosema, kama mnatuandalia vitu standard na itakuwa ibada kubwa ambayo haijawahi kutokea. Swali tu la kizushi, hamjaweza kuandaa kodi ya nguo za watu kuingia huko na nini, yani ili iwe very standard zaidi kwamba watu kama tunaweza tu, watu wakajua kodi ni black black, watu waje kweli, yani iwe kitu cha tofauti. Hamjafikiria kufanya kitu kama hicho?
Unasema?
Kwa kabisa.
Dress code. Okay. Kwanza kabisa tuna t-shirt ambazo tunaziona hizi, lakini pia tutatengeneza t-shirt kali zaidi ambazo watu watajipatia, wataweza kuvaa, kwa sababu event yetu inaitwa Victory Celebration, ndio nani, ndio jina la event. Kwa hiyo watu watakaopenda kuvaa hizi t-shirt na wakae kule mbele wacheze, unaona, kwa sababu hii ni event, international event, unaona. Kwa sasa kama wataweza, tutawauzia t-shirt zetu kwa bei rahisi sana. Kwa hiyo zitakuwa ndio dressing code zetu hizi. T-shirt za kila aina, akitaka form 6, akitaka t-shirt kama hii zitapatikana. Yeah.
Okay, na kuhusu kiingilio umesema kuna viingilio hapo, level ya viingilio.
Ndio.
Je, kutakuwa kuna streaming live labda kama kuna wale ambao wako mikoani wanashindwa kuwepo na nini, mnaweza kufanya hivyo?
Kwanza tunawaomba kabisa wakate tiketi waje Dar es Salaam, kwa sababu tunafanya live recording, hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Ingekuwa ni tamasha la kawaida tu tungeweza kufanya hicho kitu, lakini kwa sasa hatutafanya hicho kitu. Ndio maana tunawatangazia mapema event hii kwamba tunafanya tarehe 15 mwezi wa 3. Kwa hiyo mtu anaweza akajipanga kata tiketi yake ya ndege. Tena sasa hivi tiketi za ndege ni bei rahisi tu akikata mapema, ila basi yenyewe ni 30 40 toka Arusha, unakata tu mara moja unakuja. Tokea Mwanza ni 60,000 huko hapa. Kwa hiyo ni bei rahisi kabisa, na siku hizi magari hata usiku yanasafiri. Unaweza kuondoka Mwanza jioni ukafika hapa asubuhi. Unaweza kutoka hapa jioni hivyo. Kwa hiyo hakuna mtu atashindwa kuhudhuria hili tamasha la kihistoria. Umeona, tamasha la kihistoria ambalo linafanyika mara moja tu kwa mwaka. Lilifanyika tamasha la kihistoria miaka miwili iliyopita. Joyous Celebration ilikuja kwa mara ya kwanza. Tumekuwa sisi tukiangalia Inspire Joyous kwa muda mrefu sana, lakini Mungu akamshukia mtumishi wa Mungu Bwana Jonas Onelo akaweza kuwashusha Joyous Celebration wakaja hapa. Kwa kweli ilikuwa ni jambo ambalo kila mtu alikuja, watu wa Arusha walikuja, waliongozana na magari. Kwa hiyo hata Mercy Chinwo hajawahi kuja Tanzania, hajawahi kuja Kampala, yani East Africa hajawahi kuja.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo maana yake ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tegemea watu kutoka Kampala, kutoka Kenya, kutoka Rwanda watakuja. Kwa hiyo maana yake ndio maana tunasisitiza hawa Watanzania ambao wamepata hii neema ya kuletewa mtumishi wa Mungu huyu msanii, wakati tiketi zao mapema, wasije wakazidiwa na watu wa Rwanda wakakata tiketi online kule, alafu wakajikuta tumejaza. Wakasema tumejaza saa ngapi? Kumbe watu wa Rwanda, wa Kenya wamekata tiketi.
Yeah. Sawa.
Yeah.
Basi Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana.
Au nyongeza, kuna kitu nilikuwa nimekisahau. Mercy Chinwo package yake kwa kuja Tanzania ni dola 45,000.
Okay.
Sasa 45,000 Mtanzania, 45,000 ni shilingi ngapi? Eh? Sasa milioni 100 na sidhani pale hata kiingilio kama itafika hata shilingi milioni 70 80. Kwa hiyo kama vile sadaka. Kwa hiyo watu wengi wangependa sana.
Sadaka.
Wangependa sana. Na wengine wangependa sana kama anakuja Mercy Chinwo, na wengine wakafanyia uwanja wa Taifa ndio waingize fedha. Si ndio bwana? Lakini sisi tukasema hapana. Tulie na watu wachache, lakini tuangalie vitu vizuri.
Sawa.
Kwa kumalizia swala la Victory Celebration, ibada Itafanyika siku hiyo ya tarehe 15 ambayo itakuwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni siku ya Ijumaa, tuwatoe shaka watu ambao wanakuwa busy hiyo siku utakuwa umemaliza mambo yako, call the day mapema kuanzia saa 10, kama tulivyosema kwamba kuna watu wengi watatumika hiyo siku. Kwa hiyo ratiba itaanza mapema sana, kuanzia saa 10 ibada inaanza. Kwa maana hiyo tunaomba watu hiyo siku waanze kuingia ukumbini. Malango yatakuwa mapema kabisa asubuhi saa 4 watu wanaanza kuingia ukumbini hadi kufika saa 9:30 jukumu la kuingia ukumbini litakuwa limekamilika na ibada saa 10 kamili itaanza. Kwa hiyo tunaomba sana mjiandae na upange muda wako vizuri, watu wa makazini, wanafunzi vyuo vikuu, hiyo siku weka ratiba yako vizuri, unaweza ukaomba ruhusa pia hata chuoni wapi, ili usipange kukosa kuanzia dakika ya kwanza hadi mwisho tunamaliza ibada hiyo. Asanteni.